Kulikoni? Nilikuwa natoka, afu na muda mrefu sikuoni. Kulikoni?
Wewe acha tu shoga yangu. Unajua mtoto wangu leo ni siku ya tatu sijamuona. Na sijui nani kamchukua, sijui kaenda wapi. Nimezunguka sana. Yaani hata hapo unaponiona, hata kakaangu hajui taarifa. Na sitaki hata kumwambia kwa sababu yule ni mjomba wake wa pekee. Sitaki hata kumwambia, maana nikimwambia anaweza hata kanifanya kitu hakuna. Naomba tu nisaidie rafiki yangu. Nisaidie kwa hilo.
Acha masiala na mtoto. Siku ya tatu leo mtoto haonekani. Afu upo tu umekaa na ndugu yako hajui, hujamwambia. Unategemea nini? Au unategemea nini kitafuata? Hem, jaribu ende kuongea na kaka yako, mwambie yule ndo ndugu yako, hawezi kufanya chochote. Atakusikiliza. Umesikia?
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Ngoja nitoke hapa. Mguu wangu mguu wa pili mpaka kwa kakaangu. Nitaenda kumweleza kila kitu kwa sababu wewe ndio umenishauri, umenilazimisha nikamwambia. Basi ngoja nifanye nikamwambie tu.
Sasa mimi kuna sehemu naenda. Nahisi nitachelewa kurudi. Kwa hiyo nikisharudi baadaye naomba nikute taarifa kwamba umeenda kwa kaka yako umemwambia kila kitu na nikute majibu. Sawa?
Sister, unajua tangu umefika hapa sikuelewi. Mtu wa huzuni tu na kuuliza shida nini, hutaki kunijibu. Sasa mimi nakusaidiaje kaka yako? Kama una matatizo hutaki kunieleza, mimi nakusaidiaje? Basi ngoja mimi nikae kimya.
Kaka, mpaka kuja kufika kwako nimezunguka sana. Nimezunguka mno. Nimeona wewe ndio msaada wangu wa pekee kwa sasa. Hapa nilipo nimekuja kwako kuja kutaka msaada. Na mume wangu mpaka sasa yupo kituo cha polisi kwenda kuripoti taarifa. Kaka, wewe ndio msaada wangu. Na wewe ndio uliyebaki peke yake kunilinda mimi na familia yangu. Kaka, nisaidie kumpata mwanangu tu. Mwanangu, nisaidie kumpata. Nimetafuta nimechoka. Kaka, wewe ndio kakaangu wa peke yake. Ni kakaangu ninayekupenda na nakuheshimu sana. Lakini mwanangu simuoni. Kakaangu, naomba nisaidie kumtafuta mwanangu tu. Kaka, mjomba wako haonekani nyumbani.
Unasema kuwa mjomba wangu na siku ya tatu haonekani, na leo unakuja kunipa taarifa hizo. Hivi hauoni kama unanikosea dada? Aya, sawa, nimekubali. Wewe na mmeo tangu mtoto kapotea, mmechukua maamuzi gani? Nazungumza na wewe. Kikweli dada, sijapenda tena, sijapenda kabisa. Huyo ndio mjomba wangu wa pekee ninayempenda. Wewe mwenyewe unajua hilo. Nakuuliza wewe, wewe na mmeo mmechukua maamuzi gani? Natambua jinsi gani unavyojisikia. Mimi kwa kweli nimeguswa juu ya hili. Mimi kama kaka mtu, kama mjomba mtu, naomba unisikize kwa makini sana. Mimi na mtaalamu wangu, ningeomba mimi na wewe tuongozane mguu kwa mguu, twende tukatazame, huenda mtoto kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Hii dunia ina mambo mengi sana. Hakuna kwenda kwako, ni mimi na wewe. Twende tuongozane.
Yako inaenda vizuri. Kazi nimemaliza. Kama ulivyoagiza, kazi yangu imeshafanya. Kazi wapi? Sasa ndugu yangu, kama kazi yangu niliyokupatia inaenda vizuri, kwenda kufanikiwa, sijui unanielewa.
Mpaka sasa bwana shemeji hajafika. Na muda unazidi kwenda. Shida nini?
Ngoja tumsubirie afike.
Bwana shemeji. Sasa huko utokako.
Uko sio nzuri bwana shemeji. Yaani mambo hayaeleweki. Mimi nilitegemea naporudi hapa simkuti mtu. Wote mko mtaani mnamtafuta mtoto. Lakini mlivyokaa inaonyesha kabisa kwamba mmeridhika.
Kwanza bwana shemeji, wewe na mkeo mmenikosea sana. Kwa sababu leo mtoto ana siku ya tatu tangu amepotea. Taarifa anapata leo kama mjomba mtu. Kwa kweli imeniumiza.
Unajua bwana shemeji, sio kwamba tulishindwa kukupa taarifa. Yaani hapa nilipo mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Unaona hadi kofia nimegeuza hivi. Kofia nimegeuza, maana yake mtu tu nikipishana naye ajue kabisa kwamba akili zangu nimeziacha nyuma na kutoka. Nakoenda huku sina akili. Umeona? Kuhusiana na swala la mtoto, ni kweli mjomba wako kapotea, ni siku ya tatu sasa. Umeona? Na amepotea ni kwa sababu ya uzembe wa mama yake. Uzembe wa mama yake ndio umesababisha mpotea. Kwa sababu uwezi mtoto anacheza nje, wewe uko bize ndani umelala. Maana yake nini?
Sasa hapo kwenye uzembe hapo tupatoe kwanza. Tupafiche. Kwa sababu mimi dada amekuja kunieleza kwa mtoto ana siku ya tatu tangu amepotea. Mimi kama mjomba mtu nikaona sio vyema mguu kwa mguu mpaka kwa mtaalamu wangu mimi. Yaani mganga wa jadi. Sababu akili yangu ilinituma kabisa. Kama mjomba wangu kapotea na siku ya tatu, hata huenda akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kweli tumeenda kutazama, ila majibu tuliyoyakuta kwa mtaalamu anasema kwamba mtoto hajapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mtu kamteka tu kamficha. Sasa sijajua huyo mtu kamficha kwa sababu gani. Ndio nikasema nikaongeza na dada moja kwa moja mpaka hapa ili nije nikuoji wewe na mkeo. Je, mnaishi na watu vizuri au mna vibifu na watu?
Yaani hapo bwana shemeji ulivyoviongea, umeongea vitu vingi, lakini katika ulivyoviongea vyote kitu kimoja tu ndo kinanitatiza.
Wewe na mke wangu mmeenda kwa mganga. Mlipofika kwa mganga akamwambia kwamba mtoto hajaibiwa katika mazingira ya kishirikina, ila mtoto kashikwa na mtu, yuko kawekwa na mtu ndani au vipi? Yaani sijaelewa hapo kwamba mtoto kakamatwa na mtu na huyo mtu ni nani na kamkamata kwa sababu gani? Yaani ujue mimi bwana shemeji sina bifu na mtu yoyote hapa mtaani na naishi na watu vizuri. Kina mama nani hawa, kina mama Rashidi wakikosa hela ya kula wanakuja hapa, mke wangu anawapa. Yaani mimi naishi na watu vizuri. Umeona? Sasa unaponiambia kwamba mtoto wangu kachukuliwa na mtu, mimi sikumbuki kama nina bifu na mtu. Hebu niambie, huyo mtaalamu kamsema ni mtu gani aliyemchukua mtoto wangu na kamchukua kwa nia gani?
Sasa hapo kwenye kumsema ndo hajasema. Kwa sababu hakuna mtaalamu anaweza kukwambia moja kwa moja direct kuwa fulani ndo ana mtoto wako, kwa kuepusha uchonganishi. Si unielewa? We sister. Sister. Sister.
Bye. Kaka, unajua ni mambo mengi sana yanayonisumbua kwenye akili yangu. Na ni kikubwa zaidi ni mtoto wangu. Yaani mtoto wangu na nifai nakosa amani, nakosa raha, yaani sina ninachokiwaza kwenye akili yangu zaidi ya mwanangu peke yake. Naweza mkaa mnaongea hapa mimi sielewi hata kimoja, ninachokiwaza tu ni mtoto wangu nampata wapi. Na naomba tu nisaidie uongee na shemeji yako. Aelewe tufanye kwa ajili ya mtoto, sio kugombana. Tukigombana tutaishia tu ugomvi ndani. Tufanye tu kwa ajili ya kutafuta mtoto, ugomvi tuachane nao. Tumtafute mtoto basi.
Sasa mimi kilichonifanya niwaite hapa ni kuhusu swala hili. Vipi upande wenu nyie, mmefikia wapi?
Shemeji, mwelekeze.
Afande. Ni kweli sisi tumepambana kadri tuwezavyo. Tumepita njia nyingi sana mpaka tukajaribu kutumia njia ambazo njia za upande wa pili, yani kwa wataalamu wa waganga wa jadi. Kila alichotueleza kwamba kuwa mtoto yule hajapotea katika mazingira ya kutatanisha, yani kiushirikina, hapana. Ni watu tu wamemteka, wamemhifadhi sehemu. Sasa mimi na wewe au sisi sote kwa pamoja ndo hatujui mpaka sasa mtoto yuko wapi. Hivyo hatujajua wewe kama afande ambaye umeshikia jalada hili umefikia wapi juu ya kesi hii?
Kikubwa mheshimiwa ni kwamba huyu mtu, hebu imagine kwanza, mtu anatoka alikotoka anakuja kumchukua mwanao, yaani kirahisi tu yani, alafu kizingatia hujamkosea kitu chochote. Mfano, naomba ufanye kazi yangu vizuri, hakikisha mtoto wangu anapatikana na huyu jamaa pia anapatikana. Akipatikana, mimi sihitaji vitu vingi, sihitaji vitu vingi, ninachokihitaji tu nikabidhi nyeti zake. Nataka nimuoneshe kwamba mimi ni mnyama kuliko yeye.
Sasa bwana shemeji, hizo hasira na hasira ndizo hazitakiwi katika hili jambo. Si mnielewa?
Shemeji,
Hili swala lishafika katika mikono ya jeshi la polisi. Tuachie jeshi lifanye kazi yake. Sasa hazitakiwi bwana shemeji. Sasa wewe ukisema kuwa wewe umkate mtu sehemu zake za siri, yeye atakojolea nini? Eh? Sisi swala la msingi hapo bwana shemeji, ili swala lishafika katika jeshi la polisi, linatakiwa tuliachie jeshi lifanye kazi yake. Sisi kama wazazi wa huyu mtoto inatakiwa tufanye Upelelezi taratibu. So muda wa kuchukulia hasira au kuliendea hili jambo haraka. Ukiendea hili jambo haraka itafikia stage paka hata watu ambao wamkamata huyo mtoto watajua, wataenda kumficha kwingine. Hata kama wamemficha karibu wataenda kumficha kwingine. Sasa nafikiri mimi na wewe tutafanya nini?
Sawa bwana shemeji, mimi nakuelewa.
Kwa maana hiyo ametekwa. Basi mimi nashukuru kwa sababu mmeweza kufikia hapo, na imani hapo mmetupatia njia ya sisi tujue wapi tutakapoanzia na wapi tutakapoishia. Ndugu yangu, naomba kwanza kuwa mvumilivu. Ukiwa na shemeji yako hapo, kuweni wapole. Hili jambo kwa sababu mlikubali kuiamini serikali na mmeiamini kituo chetu cha polisi, naombeni muwe na imani na sisi. Hili jambo kwa kuwa limeshafika mikononi mwetu, sisi tutalimaliza na hao watu watapatikana. Lakini kila kitakachokuwa kinaendelea nahitaji nipate taarifa zote. Na kingine mimi ningekuomba kwanza kuwa mpole. Pia pole sana. Najua jinsi unavyojisikia na inauma pia, na yule ni mtoto wako. Sasa nakuomba sana kuwa mpole, kuwa mvumilivu. Sisi kama jeshi la polisi tutajua wapi na njia zipi tutazitumia, na imani mnanielewa. Mwambie shemeji yako anielewe ninachokizungumza, namaanisha kweli. Sawa, wakati mwingine tutaonana.
Nimekuita hapo nisaidie jambo moja. Najua mtoto wa rafiki yangu Shadow amepotea hizo siku karibuni zilizopita. Na ninajua na wewe una ukaribu sana na mke wa Shadow. Unaweza ukawa unajua walipoweza kufikia, ili na mimi unijuze niendelee na mimi kufanya mambo yangu, ili jambo tuliweke sawa kuhusu huyo mtoto aweze kuonekana.
Ni kweli, japo mtoto bado hajapatikana, tunaendelea kumtafuta, ila tujafikia pabaya sana, maanake taarifa zishafika kituo cha polisi.
Sawa, ila naomba nisaidie kitu kimoja. Ndugu yangu Shadow anakuwa anipi taarifa kwa wakati, ila naomba wewe uweze kulivalia njuga kila kitakachokuwa kinaendelea kule, utakuwa unanipatia mimi ripoti ili niendelee kumsaidia ndugu yangu Shadow. Maana na mawazo sana, tukifanya huo mpango wa kuweza kumsaidia mtoto wake apatikane, na imani hata furaha yake itaweza kurudi.
Basi sawa, mimi nitakusaidia, usijali.
Basi sawa, basi tunywe.